Leo ni siku ya wapendanao. Naomba nikuishi. Happy Valentine Day.
Maua, Maua. Ah, asante kwa maji. Nimeshamaliza kunywa maji.
Habari yako dada? Dada, vipi, mbona uko katika hali kama hiyo alafu uko peke yako?
Sielewi nikwambie nini, sijui nikwambie kitu gani, ila naumia, naumia, sielewi nini nifanye mimi, sielewi. Nalia kwa ajili ya mapenzi, naumia kwa ajili ya mapenzi, ndio maana niko hapa. Ni mapenzi, hakuna kingine.
Pole sana dada yangu, lakini sioni kama kuna utofauti mkubwa kati ya mimi na wewe, maana hata mimi nateseka hivyo hivyo. Utofauti wetu ni mmoja tu, mimi niko kwenye ndoa.
Kwa nini? Kwa nini hivyo wakati nasikia watu waliokuwa kwenye ndoa ndo sehemu salama? Hmm? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe hivyo? Yaani kwa nini?
Haipo hivyo. Watu huamini kwamba ambao tupo kwenye ndoa labda tunakuwa sehemu salama, au wengi ambao wapo kwenye ndoa wanakuwa sehemu salama, lakini unaweza ukaangalia kwamba yule ambaye yupo kwenye ndoa na ambaye hayupo kwenye ndoa, huenda sisi tunapitia maumivu makubwa na makali sana kuliko nyie ambao mpo tu bado hamjapata ndoa.
Salma, najua for sure nimeenjoy sana kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unanipa mapenzi ambayo sijawahi kupata kwa mwanamke mwingine yeyote. Kila nikikutana na wewe unanipa vitu adimu, unanipa vitu ambavyo sijui kama wengine walikuwa wanafeli wapi.
Usijali baby, ni kawaida sana, hasa kwa mtu unayempenda.
Mm. Ya, na kweli mbona mtoto na mambo. Mm. Neno lako fulani hivi linanichanganya. Oh, lakini kuna kitu natamani nikwambie, ila muda wake bado.
Kitu gani?
Kama nilivyokuambia muda wake bado, hivyo si unapopata kuambia
Niambie bwana.
Upo tayari nikwambie?
Niambie.
Unajua naona bado mapema sana, lakini unataka nikwambie? Basi fumba macho.
Jamani, nifumbe macho tena?
Kosa kuna aibu.
Mm. Haya,
Unavyoniona mimi hapa nina mwezi kama wa 6 unaenda wa 7. Sijui furaha ya ndoa yangu. Sina amani na ndoa yangu. Sijakaa kufurahi na mume wangu. Lakini nipo kwenye ndoa. Hicho kitu kinaniumiza sana. Na ninapitia maumivu makubwa sana.
Kwa nini? Kwa nini hivyo wakati nasikia watu waliokuwa kwenye ndoa ndo sehemu salama? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe hivyo? Yaani kwa nini? Hapana dada, usinidanganye. Ndoa ni sehemu salama. Au kwa sababu mimi sijui mapenzi? Au kwa sababu mimi ni mshamba wa mapenzi? Eti?
Hapana. Sio hivyo kwamba labda wewe ni mshamba au labda vipi. Ila unajua ndoa ni nzuri sana kama utampata mwanaume ambaye anajali na anaheshimu familia yake. Lakini ndoa pia hiyo hiyo huwa ni mbaya. Ukipata mwanaume kama mwanaume wangu mimi ambaye hajali, hawazi kabisa kuhusiana na familia yake, yaani lazima uione hiyo ndoa sio nzuri. Na labda nikushauri tu kitu kimoja. Wewe kwa sasa hivi hapo cha kufanya itabidi tu utafute kazi ya kufanya ili uweze kumsahau kabisa huyo mwanaume wako. Kwa sababu na imani hivyo unavokaa huna cha kufanya, huna kazi. Unatumia muda mwingi sana na akili kubwa kumfikiria yeye. Ila kama utakuwa busy unafanya mambo yako, unafanya kazi yako, utakuwa unamfikiria, lakini sio kwa ukubwa sana. Na inaweza ikafikia hatua mpaka ukamsahau kabisa.
Kweli? Kweli nitamsahau? Naweza nikamsahau yeye kweli? Nikawa na maisha yangu. Eti kweli?
Sawa. Mimi naomba unipatie namba zako. Nitakutafuta wakati mwingine. Pole sana kaka.
Asante. Nashukuru.
Nafsi imechoka, moyo unatokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa utakusota.
Kweli.
Nimefumba.
Uone?
Sioni bwana.
Okay. Salma. Naomba nije nitoe barua nyumbani kwenu.
Joeli. Kweli?
Ya, namaanisha.
Yaani unataka kunioa mimi? Unajua ni kama umenisurprise. Muda mrefu sana tupo kwenye mahusiano. Na nikikwambia swala la kunioa unanizungusha tu. Yaani nashindwa niseme nini. Miaka miwili sasa nipo tu nyumbani. Hivi unadhani wazazi wangu mimi walikuwa wananichukuliaje? Nipo kwenye mahusiano, muda mwingine silali nyumbani na siolewi.
Yeah, ni kweli. Lakini tambua kwamba mimi nakupenda na mimi nilikuwa nakuchunguza. Nimekuchunguza kwa muda wa miaka miwili hiyo kama ulivyosema.
Na nimegundua kuwa wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Najua tukienda kwenye sekta ya kitandani wewe ni mtoto fulani hivi mashallah. Pia hata kwenye tabia una tabia zako nzuri. Kwa hiyo nilivyokaa na kuchunguza nikaona kwamba wewe ni mwanamke ambaye unanifaa mimi, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kukuropoka na kwenda kutoa barua ama kumuoa mwanamke ambaye hamjui ama mwanamke ambaye hajielewi. Kila mwanaume anamtaka mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye ana vitu vyake. Hivyo nilikuja kujiridhisha na kukuta kwamba wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa na mimi, cause una akili, una mapenzi ya dhati. Tunapenda wanawake wenye akili kwa ajili ya kutuendesha kwenye maisha yetu pia. Hivyo nimeridhika na wewe, na ndio maana nimesema nije nitoe barua nyumbani kwenu.
Nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Karibu.
Asante.
Shem, leo ni siku ya wapendanao. Naomba nikuishi. Happy Valentine Day.
Maua, Maua. Asante kwa maji.
Maua mdogo wangu, hicho ulichokifanya au hicho kilichotokea mimi sijapendezwa nacho. Sasa sikiliza nikwambie, mimi bado nakupenda, na ili undugu wetu uendelee kubaki kama ulivyokuwepo, naomba ubebe kila kilicho cha kwako uondoke.
Hapana dada, naomba unisamehe.
Hakuna cha hapana. Unajua kabisa hapo uko nyumbani kwangu, na huyo uliokuwa naye mimi ni shemeji yangu, yaani ni mdogo wake mume wangu mimi. Alafu leo unaweka ukaribu naye, kesho na kesho kutwa ukaja kupata ujauzito.
Nisamehe dada yangu.
Sikiliza nikwambie, hakuna cha kusamehewa, kwa sababu ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakitengeneza. Sasa kama umekitengeneza, matokeo yake ndo haya. Mimi naomba uondoke.
Dada, usifanye hivi.
Ah ah, naomba uondoke Maua. Nenda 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 nenda.
Dada.
Hapana, hakuna cha lakini, nenda nenda nenda.
Kipi kinaendelea humu ndani?
Nimemfukuza Maua.
Umemfukuza Maua? Kosa lipi kubwa ambalo umelifanya mpaka umemfukuza?
Hizo ishu za kuulizana makosa, mimi ndo najua nachokifanya. Umeuliza swali, nimekujibu, nimemfukuza Maua. Naomba tuishie hapa.
Ah, kumbe humu ndani kuna maamuzi tu anatoka. Yaani unaweza ukaamua tu ukamfukuza ndugu yako bila sababu yoyote, ukajiamulia tu.
Kwa hiyo wewe siku hizi umeshaota mbao, unakaa na mimi unaniambia kile unachojisikia. Hivi Kimoka, naomba ujue kwamba hapa mimi ni nyumbani kwangu, na uwezo wa kumwambia mtu yoyote abaki na uwezo wa kumwambia mtu yoyote aende. Na huyo Maua nilimleta mimi humu ndani na mimi ndo nimemwambia aondoke.
Ah. Sawa, mimi sijabisha kama hapa ni kwako. Ila nimejaribu tu kutetea haki ya Maua. Sijapenda ile kwamba mara umemfukuza arudi nyumbani, mara umemrudisha arudi hapa. Hiyo nenda rudi nenda rudi sio tafsiri nzuri hata kwa ndugu akikusikia. Okay. Sawa. Maamuzi ni ya kwako.
Sasa kama ulitegemea kumuona akienda na kurudi, hii ndo itakuwa mwanzo na mwisho. Kama ameenda hutamuona anarudi tena humu ndani. Sijui unanielewa? Kimoka bwana, haya mambo yako unayofanya mimi sipendezwi nayo. Hem, jaribu kufikiria kwamba Maua mimi ndo nimemleta hapa na mimi ndo nimekukutanisha naye. Kwa hivyo unapokaa unamuulizia kila saa, mimi nachukia. Tuachane na hayo. Vipi kuhusu mzigo wangu?
Mzigo? Mzigo gani unamaanisha?
Umesahau mimi nilikutuma kondo?